Kwa majina naitwa Cleopa Mwinyi, mwenyekiti wa Umoja wa Madereva Bajaji mkoa wa Manyara. Kiukweli kifo cha Mheshimiwa Lowassa, hayati Lowassa imetuumiza sana kidogo, kwa sababu ni kiongozi ambao ni wa kuiga kwenye taifa hili. Yaani ni kiongozi ambao ulikuwa unaweza ukatoka ulikotoka ukaenda kuchukua ushauri pale kwake akakushauri vizuri. Ni kiongozi ambaye ni mpenda watu, mpenda maendeleo. Ana vitu vingi sana kiongozi huyu alikuwa. Sasa sisi tutamwenzi tu kwa sababu ya tutamwenzi kwa yale mazuri ambayo aliyafanya, na tunajua amefanya mengi sana. Hata masuala haya ya elimu bure alishawahi kuyazungumzia kipindi fulani kwenye kampeni yake, lakini serikali ikaichukua ikawa inayatumia. Kwa hiyo Lowassa ana mambo mengi sana na hatuna namna, Mungu amemchukua, hatuna namna. Tutafanya yale ambayo alikuwa anafanya yeye kwa kumuenzi. Sisi tuna mpango wa kuwatuma wawakilishi. Kama hapo kuna bajaji hapo tumeshaiandaa moja kwa moja, hii itafika, itapeleka wawakilishi pale, tutamzika, basi tutarudi kama wapenzi wa Lowassa.
Kwa jina naitwa Muhammad Abdalla maarufu kama Al Jazeera. Mimi kwa kumfahamu Mheshimiwa Lowassa, namfahamu katika utendaji wake wa kazi, katika vitu ambavyo amelifanya sitoka visahau mzee Lowassa katika kazi zake za waziri mkuu. Kwa kweli ametenda kazi nyingi, fanya kazi nyingi na serikali. Sisi kama wadau wa Babati Manyara au umoja wa madereva bajaji mkoa wa Manyara, kwa kweli tumesikitishwa sana na kifo chake, hasa ya vitu ambavyo hatutokaa tuvisahau mzee Lowassa alifanya katika serikali ni shule za kata. Mwanzilishi wa shule za kata ni mzee Edward Lowassa. Alikuja akahamasisha sana juu ya swala hilo, na kweli mpaka sasa hivi tunaona matunda yake yanatumika katika serikali. Tunazo shule nyingi sana zilizozinduliwa na serikali. Kwa hiyo mimi mwenyewe imenigusa sana katika utendaji wake mzee Edward Lowassa, hadi nikachukua ni mahaba mapenzi na kubandika katika bajaji yangu mzee Edward Lowassa. Kwanza nina safari ya kwenda kumzika mzee siku ya Jumamosi. Nimeazimia kwenda kuhudhuria msiba wa mzee Edward Lowassa. Ni kwa mapenzi yangu pamoja na mapenzi ya umoja wa madereva bajaji mkoa wa Manyara. Ila mimi nimehamasika sana mpaka nikambandika mzee huyu, ni kwa mahaba nilionayo kwake yeye. Niende na usafiri wa bajaji kwa sababu mimi naendesha bajaji, nategemea niende na usafiri wa kwangu mwenyewe, ili nitakapofika kule basi niyo nimewakilisha umoja wa madereva bajaji, si vinginevyo. Situmii usafiri wa gari wala nini, kwa sababu mimi ni dereva bajaji, basi nitatumia bajaji ikiwa na nembo ya mzee Lowassa hapo, basi nitakuwa hata wafio kule watakuwa wamenipokea kwamba bwana huyu ametoka Babati na ameendesha bajaji urefu mbali mpaka hapa, ni kwa mapenzi yake mwenyewe. Hapana, hilo sijaliweka kichwani sana, kwa sababu ukitaka kujua uhondo wa ngoma ingia ucheze. Mimi nimeamua kutumia bajaji yangu kwa mapenzi yangu mwenyewe. Hakuna chama chama kinanichangia mafuta, ni mimi mwenyewe naweka mafuta. Hii yote ni kwa mapenzi tu ya mapenzi nilionayo kwa Edward Lowassa, si vinginevyo. Unajua mtu ukifanya jambo ni kwa mapenzi ya kwako mwenyewe, unasukumwa na moyo wako mwenyewe kufanya jambo husika, na jambo ambalo linalopendeza ni lile linaloonekana kwa wananchi kwamba huyu jamaa kafanya kujitolea, safari yake kwa kutumia bajaji ni kilomita ni nyingi sana, si chini ya kilomita 100 na kitu, lakini mtu huyo anahamasika kiasi gani? Ni msukumo wa kwake mwenyewe na moyo wake, kwa sababu si vinginevyo mtu akatafuta kiki kwa ajili ya hiki. Hii sio kiki, hii ni msiba, ni msiba wa taifa, sio msiba wa mtu na mtu. Ingekuwa ni mtu na mtu, basi huyu mtu labda anatafuta umaarufu, lakini huu msiba ni wa kitaifa, na mimi mwenyewe ni mwananchi wa Tanzania. Kwa hiyo imenihamasisha kutoka Babati mpaka Monduli kwenda kuzika.